Micho ya sufuria sijui ni makaa ama ni nini.
Wewe ulikuwa wapi watu?
Ni makaa.
Si makaa, hiyo ni mchele mzuri sana, hiyo imekauka kwanza vizuri.
Ni makaa kia Mungu, angalia sai ni nyeusi kabisa, angalia sai. Takulaje hii takataka hii? At least hata nipatie hata mbuzi.
Ati takataka. Lakini si umepata maharagwe?
Tumepata tu maragwe.
Atupatie mbuzi. Na umetoa wapi pilipili?
Si ya jana.
Changanya hiyo chakula na hiyo itakuwa tu sawa. Itakuwa nyepesi.
Hawezi kula, tumbo yangu nakataa hii chakula mbaya.
Ulikuwa wapi ukapata yenye imeungua?
Kula. Ama wachana tu nipatie.
Utaenda ukule, mimi nakujua sana.
Hakuna, mimi nakula. Na mtu alikuwa anapika hii chakula ama alikuwa anachoma na makaa?
Hiyo ni ya chini ya sufuria, lazima iungue kidogo.
Ngoja. Ngoja sasa. Yako shangazi.
Mzuri.
Hai, nakuja basi kwa nini? Nakuja basi kusalamia dada yangu. Nilikuwa nakosana basi. Nisemee basi.
Kwa nini wewe umenikosea Fardosa?
We, nisemee nimefanya vituko mingi sana dada yangu. Nakuja sahi kusemea, nasema oh, nisemee tu makosa yote ile yote ile mimi ilikuwa nayo yote. Unisemee dada yangu, nisemee dada yangu, tukuwa pamoja. Nisemee dada yangu, mimi na wewe uko pamoja. Nisemee dada yangu.
Sawa. Sawa,
Nisemee mimi ama bado?
nimekusamea tu.
So thank you very much. Mungu akubariki.
Habari ya huko pale umetoka huko.
Ni mzuri sana. Joto kalikuwa saa inalala.
Na wale marafiki zako wale wa huko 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 wamekukataa tena.
Jaenda. Amekata mimi.
Asa uko
Anasema mimi enda kaowe.
asa ndio umerudi tena.
Ati wewe ni dada yangu.
Na wakati walikuwa wanakudanganya wakusema wewe tena ni dada yangu. Walikuwa wamesema aje?
Hiyo watu ndio nadanganya mimi, anadanganya akili yangu.
Wanasema aje?
Anasema mimi siende kaowe.
Kwa shangazi.
Kashangazi.
Eh.
Ndio nadanganya akili yangu. Na wewe ni dada yangu sana.
Oh. Ni sawa tu.
Nataka nakuja basi hii nimesikia njaa, nataka basi nini? Nataka njara ya Somali dada yangu.
Anjera ya Somali sasa itatoka mpaka kambi. Mpaka nitumane kambi.
Njara basi ya Somali dada yangu.
Sawa basi kuja kaa tu hapa alafu nitatumanisha pikipiki waende walete.
So thank you very much. Mungu akubariki na Mungu atakuja.
Umepotea, umepotea.
Nimepotea sana, nipate basi mkono kama nimesemea mimi.
Ah.
Penda sana.
Kwa majina yako wenye hawakujui.
Jina yangu naita Fardosa. Watu yote mnapenda. Watu yote wa TikTok mnapenda hawa. Napenda hata kwa shang nani?
Kaura.
Aura kagrotko. Metopa mimi mpaka saa hii imekuwa koi koi.
Wewe ndio umetutupa. Okay, sawa, acha tungoje.
Yuko wapi mtoto Kaura?
Ako tu na mama yake.
Mungu abariki.
Acha tungoje, acha nitumangoje kidogo nitumanishe chakula yako sawa. Fardosa, shika
Thank you very much. Mungu abariki.
anjera iko hapo, nyama yake.
Nisaidie majaraka nioshe mkono.
He, pole pole.
Saidia. Lakini nyama ni kidogo sana. Na ni mayai moja ndio naweka.
Kwani inafaa ikuwe na mayai ngapi tena?
Nyama ni kidogo sana. Nimeenda Mombasa, nimeenda Nairobi, nimekula nyama mingi sasa. Alafu naleta kidogo hii.
Sasa unajua sisi ndio tumepika, hiyo imekuja kwa hoteli hivyo.
Sasa huko kwa hoteli anawekanga hata tatu ama mbili hivi.
Mayai. Anjera inakujanga na mayai moja.
Moja.
Eh.
Saidia basi maji haraka haraka. Nikule nyama.
Pole pole.
Anisaidia dada yangu tu.
Unajua Sandra hata asikii vizuri.
Fanya heshima kiliko nini maneno mengi. Nisaidie tu nasikia njaa. Sasa maliza hii.
Ulikuwa unasikia njaa?
Nisaidie sana.
Iko aje sasa?
Huyu hajui kupika hata anjera. Hii ya town sasa.
Yeah, kama ya refugee.
Hii ni ya refugee, ni ya refugee. Lakini si iko sawa.
Bara ingie kwa tumbo.
We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Hey. This girl. Nakwambia guys, standard za this woman. Yani huyu msichana anakaa tu ni kama actor fulani hivi. And for me I love vyenye this lady Shangazi huwa tu anamweka kwa kamera cause she's the talk of the town. Like yani huwezi ongea mambo ya Shangazi, hiyo kijiji yao Turkana, hiyo Kakuma without Faradosa. And for her I believe venye huwa anaongea huwa inavutia watu wengi sana cause guys, si mnajua tu kwa movie kuna the main actor. Sasa hii ni kama movie, Watu wa Turkana, that group ya kina Faradosa, akina Hapo and whoever. And guys, pia nilistuka kuona watu ati wanataka Faradosa, this girl Faradosa watoshane na Hapo, na haiwezekani guys, acheni niwaambie, baraka ya mtu ni ya mtu na haimuachi. Hata huyu msichana kama atakuwa mbaya aje, baraka yake haitawahi muacha. And guys, can you see saizi venye amekuwa forgiven saizi, yani okay, ako tu venye alikuwa, hakuna kitu imebadilika. Kuongea anaongea tu the same, vituko ako tu na vituko the same, kucomplain ako tu pale kwa kucomplain guys, cause sometimes vitu zingine zinakuanga kwa damu, you never know huwa ana complain hivi kwa nini. Kuna watu tu huwa wana complain tu out of nowhere. We mwenyewe umekaa na mtu unasikia tu ana complain, you are like, sasa huwa ana complain nini eh? Na hata hakuna kitu ya kufanya mtu a complain. So mimi sometimes naonanga tu akiongea, naona ile kucomplain kwake ni kama iko kwa damu, unaona lazima acomplain. Alafu ikifika sana ni mambo ya chakula, ayayaya, huyu mtoto ni kama anaweza kula chakula mingi sana, lakini mimi I don't judge her cause mimi naelewa situation ya kukaa mahali hakuna chakula na kwenda mahali kuna chakula cause for me I did that one time. Okay, si ati nilikuwa nimekaa mahali hakuna chakula, but nilienda mahali kulikuwa na plenty of food, so nilikuwa naweka sahani, yani sahani najaza chakula mingi sana. Lakini nakula, si unajua tu unakula na ile hamu, ni kama venye unakuanga na njaa, unasema ah, nitakula chakula mingi, ama ukiweka chakula unaona kama ni kidogo, lakini hizo chakula hata utakula tu chakula kidogo na tumbo inajaa. So situation yake ni hiyo tu, yani huyu msichana anaona tu ni kama haezi shiba cause amekaa sana bila kupata chakula ama amekaa sana mahali hakuna chakula. And guys, for now at least mimi naona Mungu atakuja kubadilishia hao watu maisha na amewabadilishia tayari. So I love her guys, see you.